Ni segment ya tano. 10, eneo la 10 nataka maelezo ufafanuzi ni dondoo. Dondoo kuhusu manufaa tunayokuletea kupitia mjadala huu mzima, lakini ikiambatana na afterthought. Details segment ya sita katika dibaji hii. 11, dondoo kuhusu mjadala huu, mjadala wenyewe, mjadala huu, mazingira yake, context yake, context ya mjadala huu. Hili ni muhimu sana, maana mjadala huu unazungumzia mazingira ya jamii yetu. Tasema by 2022 backwards. Backwards ikiwa unapendekeza 2022 kwenda mbele. Kwako wewe, kama kisemavyo kitabu kimoja kikubwa, wenye shaka chunguliani vitabu mama, ikiwemo wenye shaka nayo yasema context ya mjadala huu, chunguliani katika vitabu mama, Journey Back to Greatness na latest title Illiterate Graduates ya mwaka 2022 na 23. Do your homework and then prove me wrong. Hapa pia tutaangalia walengo wakuu wa mjadala huu. Kwa nini nimeuita mjadala huu Taa ya Aladini, Rebirth au Rebirth of Renaissance, eh? Au Renaissance yenyewe, Renaissance of Renaissance, Enlightenment, kwa nini? Na maelezo kuhusu majina au AKA lukuki nilizomwita mtoa hoja. Takupa ufafanuzi. Kati ya mangine AKA hizi, sauti ya mtu aliye kutoka jangwani, nitakupa ufafanuzi, Prince Frederick wa pili, Nuhu, Columbus na moja si alisema mpiga zumari wa Hamirini, na pia liko jingine sema Columbus, Nuhu na kadhalika, lakini pia la Kinyambo, neno moja la Kinyambo aka yangu pia kutoa hoja engundu ichigaya etati na rume. Details, preface, sehemu zinazofuata, kisha sehemu ya kwanza, yani part 1 na kuendelea. Eneo la 12 ni hitimisho, hitimisho na majumuisho kupitia preface. So karibu. Karibuni na kualikani mabibi na mabwana, na nakunasihini wote, karibu, karibuni na kualikani na kukusihi uwe sehemu ya mjadala huu kwa manufaa yako wewe mwenyewe. Ni kwa sababu hiyo, kwa sababu manufaa haya makubwa chanya, uwezeshi, transformative, tambuka na bwelele na kuletea kupitia mjadala huu. Kwa sababu hiyo na kualika mtazamaji, msikilizaji, pia wewe ualike wote unaotakia mema wanaokuhusu kwa namna moja au nyingine, wote waalike, waamshe, kumekucha. Kumekucha, mtachelewa, wamshe, wasichelewe, wasipitwe na madini haya, na hivyo wakachelewa, wakaachwa nyuma, wakati wenzao wakibounce back katika maendeleo, wakirejea katika reli sahihi au hata kwenda mbali zaidi ya scope waliokuwa nayo katika ndoto zao, katika matarajio yao kadhalika. Nasema usiondoke, waalike na wanaokuhusu na wapenda wanaotakia mema, maana mjadala huu sasa unakwenda kuanza kuhuisha ndoto, matarajio yaliyokuwa kwenu, mlioahidiwa wakati wa kuumbwa kwenu. Rejea Genesis chapter 1 verse 26 mpaka 28. Genesis, tarudia hiyo. Genesis aya ya kwanza mstari 26 mpaka 28. Ndoto hii usiposikiza mjadala huu utaipoteza. Ndio maana nikakwambia, nikakualika na ualike wapendao wote wa sehemu ya mjadala huu. Ndoto hii Genesis aya ya kwanza mstari 26 mpaka 28, ikiwa nimesisitiza sana kwa sababu hii hasa ndio burden ya mjadala huu, yani rebirth of Renaissance au rebirth of ndoto zako, kuzaliwa upya kwa ndoto zako mwenyewe, na vile vile kuzaliwa upya kwako mwenyewe, familia yako na jamii yako. Alright?
Jukumu hili, I mean wito huu au calling hii, jukumu hili kupitia mjadala huu ndio burden yangu. So karibu, karibuni wote. See you there. I'll see you there. I'll see you when you get there.